Sifa kujilalamisha kwenye kila jambo na kuona kama vile kuna mtu ndio alifanya, alitakiwa kuwa na wajibu huo. Nimemwambia DC, nimemwambia bana, tutoke pale posta twende mpaka Bunju. Haya, anza kunihesabia magorofa yako mangapi? Akaanza kuhesabu. Kafika mara anasema hivi ni la ngapi lile? Nikasema nilikwambia hesabu. Tulipofika Bunju nikamuuliza ya kwako mangapi kamanda wangu? Anasema mimi sina hata moja. Nikasema umehesabu mangapi? Anasema zaidi ya milioni 1. Nani alaumiwe? Watu milioni 1 wamefanikiwa kuwa na gorofa, wewe unajilalamisha kwamba huna gorofa. Ukiona hujafikia huko nyamaza kimya, afu sema ngoja nikomae nijue namna ya kufanya. Dar es Salaam tunalalamika kila siku, foleni, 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 foleni. Kamanda, una gari ngapi? Mimi sina gari. Sasa kama kuna magari milioni 3 wewe huna, na Dar es Salaam ina watu milioni 5 na 20,000, usilalamike, punguza sauti taratibu. Alafu sema ngoja nijisahishe, nilikosea wapi? Mara boda Dar es Salaam, boda boda nyingi, mabodaboda yako kila mahali, kila mahali mabodaboda. Za kwako ngapi? Mimi bado unajua maisha yenyewe tunaganga tu. Kimya kimya, slow sauti yako, kajipange upya, kwa sababu bodaboda town sio issue tena. Haya, tuna nyumba ngapi mjini hapa za kawaida tu za chumba kimoja? Wasimame hapa kwenye gorofa haupo, wasimame hapa nyumba kawaida haupo, wasimame vyumba viwili haupo, asimame basi mwenye kiwanja hata kichoibwa hakipo. Taratibu nyong'onyea, ka utajipanga kesho unarekebisha. Si kama mnanielewa vizuri hapa. Hoja yangu ya msingi ni kwamba unapoweza kukaa na kusema serikali yangu hainitendei wema ndio maana niko hivi nilivyo, tayari kuna watu wako zaidi yako kwa kutumia serikali ile. Unaposema mimi serikali yangu haijafanya hivi na hivi, tayari kuna watu wana mabodaboda zaidi ya milioni 4 kwa serikali ile ile. Kwa hiyo kulalamika ni shetani anayekuchelewesha zaidi. Angalia mbele, jirekebishe ili maisha yaweze kwenda vizuri.